Kumbele babu kaja na kidude chake ka kibolo kantia kumbele, basi ndo ananichokonoa nacho, anazidi kunipandisha midadi hivi kanfiwa, yani bila nimefiwa.
Mm?
Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Ebana, leo Mei 30 Mange Kimambi kaweza kutengeneza aibu kubwa kuliko ambayo kailengesha moja kwa moja kwenye familia ya Diamond Platnumz Chibu Denga Chibu De, ambayo katengeneza kitu ambacho watu mpaka sasa hivi wameweza kutamaki, wanawaza kwamba ni kweli au sio kweli, ni dada yake Diamond Esma Platnumz ndo kaweza kusika na tuhuma au vipi bana. Mange Kimambi kaweza kushare clip fulani hivi ambayo ameweka picha za Esma mbili katika ukurasa wake wa TikTok, ambayo hiyo clip ilikuwa na sauti ambayo ina maneno fulani hivi ya aibu kinoma noma, yani kwamba Esma Platnumz alikuwa akiongea na Didah Shaibu kwa kutumia njia ya simu, ambapo wawili hao kuna mmoja kati yao alikuwa anamrekodi mwenzie, yani kwamba Dida au Esma walikuwa wanarekodiana, ambapo mpaka sasa hivi haijaweza kujulikana ni nani ambaye alikuwa anamrekodi mwenzie. Umeona bana. Zaidi na zaidi kwenye hiyo hapo video wote wameonekana waki toa siri zao, yani vitu ambavyo waga wanavifanya wakiwa faragha, yani wanapokuwa wakifanya mapenzi na watu wao ambao wanakuwa nao, the way vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya au vitu ambavyo wanakuwa wanafanyiwa. So Esma kaweza kufunguka mengi mengi kama ulivyoweza kusikia kwenye hiyo voice ya mwanzoni kabisa. Esma Platnumz ameweza kuongea vitu fulani hivi ambavyo mimi mwenyewe siwezi kuviongea kwa hapa, maana tunachunga mambo ya TCRA na nini, umeona bana. Lakini moja kwa moja Esma kaweza kufungua kwamba anafanya mapenzi kinyume na maumbile, umeona bana. Tena sio kwa kuingiliwa na mwanaume, bali ni kwa kuingizwa na kitu nyuma, yani kwamba anatumia mapenzi kwa kutumia dildo, yani kwamba kuna mtu ambaye anamfanyisha mapenzi, ni mwanaume ndio, lakini anafanya mapenzi na mwanaume, anaingiliwa kinyume na maumbile, lakini vile vile anaingiziwa dildo ambayo ni zile midoli ambazo zinakuwa kama uume wa kufanya mapenzi wa mwanaume, umeona bana. Wakati huo pia Didah Shaibu ambaye pia ni mfanyakazi wa usafiri pale, anatangaza kwenye kipindi cha Mashamshamu ambacho huwa anakuwa na Juma Lokole pamoja na Idris Kitaa, umeona bana. So Dida pia kwenye hiyo hapa voice pia ameweza kufunguka kwamba pia huwa anapenda kuingiliwa kinyume na maumbile, umeona bana. Wawili hawa ikumbukwe walikuwa kwenye ndoa kipindi fulani hivi, walionekana kwenye video fulani hivi wakichambana kuhusiana masuala ya ndoa, walikuwa katika utani, lakini wakimbizana ukweli kwamba bwana umetoka kwako, ndoa imekushinda, na mwingine pia akimwambia mwenzi mambo ya ukweli, yani kwamba Dida pamoja na Esma walikuwa wakichambana. Kwa hivyo ni kweli kabisa ndoa zao ziliweza kuvunjika. Ukiangalia ndoa ya Dida ni majuzi kati tu fulani hivi ambapo aliweza kufanya sherehe na bwana mkubwa Diamond Platnumz, aliweza kutinga na akaweza kuwazawadia mazawadi kibao kibao, mazawadi kebe kebe, bila kusahau viwanja, magari kama ilivyo hada. Diamond kwa wafanyakazi wake huaga anajitoa. So hivyo turudi kwenye mada. Esma Platnumz dada yake na Diamond kazingua kinoma noma, lakini pia Dida kazingua kinoma noma. Na kumbuka pia Esma ni mama wa watoto wawili, ambapo kuna mtoto mmoja ni mkubwa wa kike, lakini pia kuna mtoto mwingine mdogo, ambapo watoto wote hawa akazaa na yule jamaa ambaye anaitwa Petman wa kuacha, jamaa ambaye kipindi fulani pia alikuwa ana kick sana, alikuwa anaiti kutoka toka na mastaa kinoma noma, ambapo ndo waliweza kukutana na Esma Platnumz wakaweza kuoana mpaka kuzaa hawa watoto wawili, ambapo mpaka leo inakuwa hivyo. Esma yuko nje ya ndoa yake, umeona bana. So swali kwa wewe mtazamaji wa Mega TV Online, wewe unadhani kwamba watoto hawa wakubwa wa Esma Platnumz au wa ndugu wa karibu wa Esma Platnumz au Diamond Platnumz au hata Didah Shaibu mwenyewe, watoto wake au ndugu zake au bosi wake Diamond Platnumz akikutana na voice kama ile pale ambayo wameongea yote ambayo waga wanafanya wakiwa ndani na watu wao au na wapenzi wao, vitu ambavyo huwa wanavifanya mpaka kufanya mapenzi kinyume na maumbile, design kama hii hapo inakuwa ni unyama au vipi? Toa comment yako kama hivyo na commentisha kinoma noma, yani mtazamo wako kwenye hii hapa headlines ambayo imetoka how update hii hapa ya Esma pamoja na Dida Shahibu. Ni kwamba mtazamo wako ni upi bana? Tukutane kwenye video nyingine inayokuja, lakini pia usisahau kuview au kuangalia video nyingine ambazo zinapatikana kwenye hii hapa channel yetu ambazo utakuwa hujaziona au notification itakuwa haijakufikia. Karibu sana ujiunge nasi na uwe mwanafamilia wetu, wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hapa channel yetu. Unachotakiwa kifanya cha kwanza kabisa ni kusubscribe na kugusa alama ya kengele ambayo itakuwa inakuwezesha kupata notification zote ambazo za video tunakuwa tunaziweka, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzinyaka. Umeona bana? Lakini vile vile usisahau kufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram au TikTok Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia tuna Facebook page Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma. Au vipi bana? Mimi nikutakia siku njema na tuko pamoja sana mtu wangu. Chao.
Mega TV Online.